Habari za wakati mtazamaji wa Smart Media, jina langu ni Sandra Ndosi na leo nakusogezea story inayohusu kwamba inasemekana klabu ya Yanga inahitaji sana huduma ya mshambuliaji wa Azam FC Prince Dube. Wanaamini Dube anaweza kuwa mbadala sahihi kwa kuziba nafasi ya Fiston Kalala Mayele. Inaaminika kwamba Yanga wamekuwa wakihangaika kumshawishi mchezaji huyo kwa muda mrefu kutoka katika kikosi hicho kutokana na uwezo wake. Na hivi karibuni wakati Azam FC ikiwa mkoani kwa mechi za ligi kuu, Dube alionekana kwenye uwanja wa Mkapa akishuhudia mechi ya Yanga ambapo ilishinda mabao 4-0 dhidi ya vigogo wa Algeria CR Belouizdad. Na Dube hakusafiri na Azam kwa sababu ni majeruhi, ambapo amekosa mchezo kadhaa hadi sasa. Na nyota huyo hajacheza mechi ya Azam FC tangu Februari 19 alipoingia kipindi cha pili dhidi ya Tabora United. Na hakusafiri na timu katika mchezo miwili ya mikoani Mbeya dhidi ya Prison na Mwanza dhidi ya Singida. Kwa kawaida Azam mchezaji hata akiwa majeruhi lazima usafiri na timu ili iwe kama sehemu ya kujenga umoja. Hata hivyo Dube hakusafiri, ikisemekana alikataa kusafiri kama sehemu ya shinikizo ili aachiwe huru. Na habari za ndani ni kwamba kuna mfanyakazi mmoja wa Yanga ambaye hapo kabla alikuwa Azam ndiye anayechora ramani ya Dube kuhamia Jangwani, na klabu hiyo ina uhakika kwamba ishi itakwenda kirahisi, kwani star huyo ameshaanza kuingia kwenye mfumo na hadi sasa ametuma barua rasmi ya kuvunja mkataba. Na hayo ndio machache ambayo nimekuletea hapa Smart Media. Jina langu ni Sandra Ndosi.